Nafasi tulizokuwa nazo hazitoacha kumbukumbu sahihi, hazitoacha manufaa sahihi, lakini kuishi na watu vizuri, kuishana na watu vizuri, kwa mema ndio atatuachia kumbukumbu kwa watu, lakini ukiacha kumbukumbu tu kwa watu, kutujengea pia kesho yetu huko tunapoelekea.
Jifunza kwamba safari yetu inakaribia, kwamba kuna majukumu, kwamba dunia ni sehemu ya muda tu, kwamba vilivyopo vyote katika dunia ni mapito, lakini kuna kesho yetu. Na kesho yetu, ili kesho yako iwe nzuri, lazima ujue kwamba umeiachaje. Unajua hatuwezi kuelezea wasifu wa mtu, hatuna platform ya kukaa jamani, njooni hapa niwaelezee wasifu wa mtu fulani ambaye yuko hai. Kwa hiyo wasifu mara nyingi unakuwepo baada ya mtu kuondoka, kwa sababu inawakusanyisha watu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inawezekana bwana, naomba leo tukutane Karimjini, nataka nikaelezee wasifu wangu, haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba ili wasifu wako uwe mzuri ni lazima uache, lazima utengeneze kitu cha kuja kusimuliwa. Mwisho wa siku atasema alizaliwa, akaishi, akafa. Hauna historia, hauna wasifu wote. Kwa hiyo ukipata wasifu kwenye kusanyiko la watu na wakasikiliza, basi wewe umefanya kitu cha maana sana kwenye dunia.
Za kupata mtu wa aina yake hatufikiri. Kwa hiyo tunamwombea pia mamlaka za uteuzi zitakapoteua, Mungu awaguse ili angalau walete hata mtu ambaye angalau hata nusu ya mambo matendo mema ambayo Mngereza alikuwa anatenda anaweza kuyafikia. Lakini tumeumia kwa sababu hatuoni mtu anaweza kuwa pale kama baba. Mngereza hakuwa boss, alikuwa ni baba, ni mlezi, ni mtu anasikiliza, anapata ushauri wetu. Hata ukiona hata anapotaka kufungia kitu ambacho kimekiuka maadili, sio tu wewe umekaa nyumbani unasikia hii sitaki, anakuita, mnakaa, mna discuss, na ndio uongozi. Kwa hiyo kwenye taifa letu viongozi wa namna ya Godfrey Mngereza ni wachache mno kwenye nchi hii.